Tutakuwa na semina hiyo. Ninafurahi kuanzia hapo kwa ajili ya kuanzia semina zetu za safari ya ndoa. Maisha ya ndoa yana changamoto nyingi, lakini kumbuka Petro aliambiwa na Yesu kwamba shetani ametaka kuwapeta ninyi kama vile ngano, utakapoongoka waimarishe ndugu zako. Nina mzigo moyoni, lakini Chunya kwanza. Tutakapofika Chunya tutaanza mazingira mengine, labda huko Mbarali, pia huko Malila, Mbozi, safari Tunduma. Wamekuwa wakinihitaji mara kwa mara kwamba ningefika pale, na tarehe hiyo 14 mpaka 15 tutakuwa na mambo mengi. Mambo yatakayokuwepo ni pamoja na kuuza flashi za masomo, lakini tutauza vitabu kwa bei ndogo na kugawa vipeperushi vinavyohusiana na maisha ya ndoa. Kwa jumla niwakaribishe sana wakazi wote wa Chunya viungani mwake kutokea kule Mkola, Matundasi na sehemu nyingine ambazo watu wa Mungu wananisikia sasa hivi. Siku hiyo itakuwa ni siku nzuri sana, tutakuwa na mkesha ambapo mambo mbalimbali yahusuyo ndoa na changamoto zake yatashughulikiwa kwa njia ya mafundisho, lakini pia tutaziombea ndoa mbalimbali. Kwa hiyo tutaendelea hapo, lakini tutamaliza siku ya tarehe 15. Itakuwa ni kama siku moja tu na nusu. Usipange kukosa mtu wa Chunya, lakini hata Chunya mjini sio mbali sana na pale Makongorosi. Kwa hiyo tunaamini Mungu atakuwa pamoja nanyi, mtahusika kabisa na mtaweza kufika hapo. Unapofika pale, basi usikose kumwambia na rafiki yako, na ninapenda kama mwanaume umesikia tangazo hili, unaweza kumwambia mke wako ajiandae mje pamoja naye, na kama ni mwanamke umesikia tangazo hili, ajiandae pia umwambie hata mume